Nawe papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Hii leo basi ikiwa ni siku ya tarehe 19 mwezi wa Agosti mwaka 2015, kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Mchungaji Ng'ang'a kupigwa na kibaridi korokoroni baada ya polisi kukataa kumwachilia kwa dhamana. Wakili aliyewasilisha rufaa ya kuondoa afisini makamishna wa tume ya ufisadi apatikana akiwa amefariki mjini Mombasa.
Wale wanataka kuuza mbegu tutawasajili kwa Wizara ya Kilimo na kule Kenya Seed watafanya biashara ya mbegu.
Serikali yapanga kuwasajili upya wahubiri. Je, ni kuingilia uhuru wa kuabudu? Tunajadili swala hilo katika sehemu ya pili ya KTN Leo. Na barabara kabisa, basi tunaanza taarifa zetu ambapo mhubiri James Ng'ang'a wa Neno Evangelism ametiwa nguvuni mapema hii leo na hivyo basi atalala korokoroni hii leo. Mhubiri huyo basi alikamatwa karibu na hoteli ya Serena hapa jijini Nairobi, na kwa sasa mhubiri Ng'ang'a anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri, huku polisi wakisema kwamba watamfikisha mahakamani hapo kesho. Aidha, wakili wa Ng'ang'a Cliff Ombeta ameomba kwamba mteja wake ashtakiwe katika mahakama moja hapa Nairobi wala si kule Limuru ili kumhakikishia usalama wake. Na mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo basi ingalipo jikoni, baada ya muda usiokuwa mrefu basi nitakuletea. Lakini kando na hayo, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambapo mtazamaji, kufikia sasa watu wawili wamefariki katika kaunti ya Nandi kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, huku zaidi ya wahudumu 800 wakiendelea kushiriki mgomo, ambapo operesheni katika zaidi ya hospitali 200 za umma kwa hiyo kufikia hivi sasa zikiwa zimelemazwa pakubwa.
To all of us as the fanfare is being played.
Mabadiliko katika katiba ya Kenya mwaka 2010 yaliashiria mwanzo wa ugatuzi, hali kadhalika huduma kufikishwa mashinani. Sekta ya afya ilifaidika na zao hilo la katiba mpya na huduma zote za afya kusukumwa katika kaunti. Hata hivyo, tangu wakati huo, sekta ya afya ndiyo iliyoathirika zaidi kutokana na migomo ya siku nyingi. Hoja kuu hapa ni kuwa serikali za kaunti zimekuwa zikizembea kuwalipa wahudumu wa afya.
The counties actually have failed. That is a fact, that they have failed to manage the health sector. And the only remedy is actually to form, or rather the formation of the National Health Service Commission to take care of human resource. Once the human resource has been taken care of, that is in terms of salaries, remuneration, in terms of transfers, promotions, education, discipline, and all other aspects that pertains to the human resource.
Ingestahili kuwa county department a release ama kuachilia national government ku deal with health program. Alafu kama ingewezekana tena iwe kama sawa na police, sababu that is a very risky line to a human being.
We want to officially close the
Matokeo ya utata huu katika kaunti ya Nandi ni vifo vya watu wawili kutokana na mgomo ulioshika kasi, zaidi ya wahudumu wa afya 800 kususia kazi katika vituo vya afya visivyopungua 280 katika kaunti ya Nandi.
Kwa hivyo haingestahili watu wafariki na dawa iko, lakini ingestahili kuwa county awachie nani? Awachie national ku deal with the matter.
Mgomo huu unapoingia siku ya tatu, utadhania hapa ni mahame, huku wagonjwa wakiwa taabani na kutafuta tiba katika hospitali za kibinafsi. Sio mara ya kwanza kwa wahudumu wa afya kufanya mgomo wakilalamikia malipo yao. Swali ni je, serikali za kaunti zimelemewa na mzigo huu wa kulinda wananchi katika maeneo yao? Magavana wameshikilia kwa dhati kuwa afya ni jukumu linalopaswa kusalia katika serikali za kaunti, wala hawajalemewa.
Watu hawezi kuachiliwa ukuve sababu ya nini? Negotiation ambao serikali ya county na serikali ya national hachafanya nini? Hachawazungumza, hachaelewana.
Wafanyikazi katika kaunti ya Nandi wamedai kuwa wataunga wahudumu wa afya katika mgomo huo kuanzia tarehe 26 endapo hawatalipwa mishahara yao. Nicholas Omboa, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba familia, jamaa na hata marafiki walijumuika kwa ibada ya wafu ya wanafunzi saba walioangamia kwenye ufuo wa Diani mapema wiki jana. Ibada hiyo iliyofanyika katika kaunti ya Murang'a iliwaleta pamoja viongozi wa kaunti hiyo waliojumuika na wapendwa wa vijana hao saba. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Nyimbo za kumsifu Mungu zilitanda kanisani St Mary's Cathedral Murang'a, ambapo jamaa, marafiki na wanafunzi wa St Martins walijumuika kuwapa mkono wa buriani wenzao saba waliokufa maji baharini Diani wiki jana. Picha zao zikiashiria nyuso za matumaini yaliyokatizwa mapema.
The last person to identify her son's body said, "My son, I'll never see you again." And she broke down.
Simanzi iliyokuwepo haikufichika licha ya maneno ya kuliwaza yaliyotolewa angalau kupunguza majonzi yaliyokuweko.
A tragedy happened, the mystery of death. There are so many questions that we may be asking ourselves, which up to now we may not get answers onto what exactly happened. But we know that it is an accident.
All that is remaining is that when you go to collect your bodies at Kenyatta Funeral Home, all the bills have been catered for.
Vijana hawa saba walifariki wakiwa likizoni Diani, kaunti ya Kwale, maji ya bahari yalipojaa ufuoni. Aidha, wito umetolewa kwa walezi kuwa makini na watoto wanapokuwa mikononi mwao.
It is good now we start guarding our children, I will say selfishly.
They have already started the journey to recovery, because you must also realize that they are also traumatized.
Thank you for journeying with us through this trying time, and we ask you to continue the support.
Kinachosubiriwa sasa ni hafla ya mazishi kwa watoto hawa saba. Familia zinatarajiwa kufanya hivyo hapo kesho na kesho kutwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, nikirejelea ile taarifa yetu hapo awali ni kwamba mhubiri James Ng'ang'a wa Neno Evangelism ametiwa nguvuni mapema hii leo na atalala korokoroni. Mhubiri huyo alikamatwa karibu na hoteli ya Serena hapa jijini Nairobi. Kwa sasa Ng'ang'a anazuiliwa katika kituo cha polisi ya Gigiri, huku maafisa wa polisi wakisema kwamba watamfikisha mahakamani hapo kesho. Aidha, wakili wa Ng'ang'a Cliff Ombeta ameomba kwamba mteja wake ashtakiwe katika mahakama moja hapa Nairobi wala sio Limuru ili kumhakikishia usalama wake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Juhudi za mhubiri James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism za kutaka kuachiliwa kwa dhamana zimegonga mwamba baada ya ombi lake kukataliwa na maafisa katika idara ya trafiki.
Inavyoonekana ni kuwa mhubiri James Ng'ang'a atazuiliwa katika kituo hiki cha polisi cha Gigiri kutokana na masala ambayo yanafungamana na kesi yake.
Kulingana na wakili wa Ng'ang'a Cliff Ombeta, maafisa wa polisi walitaka kuchukua sampuli za damu kutoka kwa mteja wake ili kujaza mapengo katika kesi ya Ng'ang'a. Ombeta anadai kesi dhidi ya Maina Ng'ang'a imechukua mkondo mwingine, huku akidai umaarufu wake unaokeketa wengi maini.
This has now turned out to be a blackmail that if we are not able to then grant them their wish, then we are not going to get bond. So you can see that we are actually being frustrated by the officers because we will not get bond until we are able to give blood specimen. We are not going to get bond until we give handwriting specimens. So we'd rather stay here.
Ng'ang'a is in cells and is arrested at 6:30 by officers from the traffic department and is currently in Gigiri police cells.
Itakumbukwa kuwa Julai 26 mhubiri Ng'ang'a anadaiwa kusababisha ajali ambapo mwanamke Mercy Njeri wa umri wa miaka 38 alifariki dunia na mumewe kujeruhiwa vibaya.
Never even entered Tigoni police station. So who did he give? It's a cooked up offense. And they're saying conspiracy to defeat justice. Let's wait and see, because that is something of the mind. Let's wait and see how it happens.
Kuu zaidi, maafisa Patrick Baya na Nzilu Kasioka sasa wamefikishwa katika kituo cha polisi cha Mthangari kwa kutoa ushahidi wa uongo wakishirikiana na mhubiri Ng'ang'a. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko awali aliwaomba kutomwachilia Ng'ang'a kwa dhamana kwa madai kuwa atahujumu uchunguzi.
This is basically a traffic offense, and let him not embarrass himself. Let him allow us to get that cash bill. It's a requirement. It's quite obvious that their intention here is to beat the system. They know that this matter is coming up tomorrow. So what do they do? To try and beat the system, they try and arrest us now. But the application must go on.
Any further information, you consult Commandant Traffic.
Ng'ang'a analazimika kusalia katika kituo cha polisi huku akisubiri hatima yake hapo kesho. Elvis Kosgei, KTN News.
Naam, kwingineko ni kwamba siku mbili tu baada ya Wizara ya Mazingira ya kaunti ya Nairobi kutoa tahadhari ya uwezekano wa kuwepo kwa mvua kubwa ya El Nino hapa jijini, idara ya kitaifa ya kupambana na majanga imejitokeza na kusema kwamba hawajapata taarifa rasmi na hivyo basi kuibua maswali kuhusu matayarisho yaliyopo ya kupambana na majanga humu nchini. Lofty Matambo anatathmini swala hilo kwa kina.
Kumbukumbu za maafa na hasara zilizosababishwa na mafuriko haya yaliyoathiri pakubwa mji wa Narok na Nairobi zingali akilini mwa wengi. Mfano mzuri ni Hezron Oyaro, mkazi wa mtaa wa mabanda wa Fuata Nyayo jijini Nairobi. Picha hii ya mkewe Winfrida Kemunto itasalia kuwa ukumbusho bayana wa alivyofunikwa na ukuta uliosombwa na mafuriko na kuwaua Wakenya 9 tarehe 11 mwezi Mei. Kisa wanaishi katika sehemu tambarare.
Mpata katikati kabla hajafika kwa nyumba. Sasa niko na huzuni kubwa, lakini najipa moyo tu.
Hilo likiwa bado halijasahaulika, Evans Ondiek, waziri wa mazingira Nairobi, ametangaza mvua ya El Nino inayotarajiwa mwezi ujao.
Predictions are that this will reach the strongest levels that we've never seen for the last 4 decades. That means that that will be a serious event.
Habari ambazo kitengo tegemewa cha kupambana na majanga kinadai kutofahamu undani wake.
Sasa habari rasmi ya kuhusiana na El Nino hatujapokea. Ni jukumu ya Kenya Meteorological Department wajitokezee na wataambia Wakenya ukweli ya kwamba kama kuna kitu kama hicho kitatokezea.
Wakati wahusika wakikosa kuafikiana, ukuta uliowaua Wakenya 9 South B ulijengwa upya. Awali wakazi waliandamana kwa ajili ya urefu wake, ndipo wamiliki wakaupunguza. Biashara zimerejea mkabala na ukuta huo bila kujali hatari ambayo huenda ikajirudia iwapo El Nino inayosemekana kuwa itakuwa kubwa kuliko ile ya mwaka 1997 itashuhudiwa kweli. Wakazi wanailaumu serikali kwa kuwaamuru wahame bila kuwaonyesha pa kwenda.
Hatuna pahali pa kwenda. Sasa sisi tunakaa tu tukingojea tuone itakuwa namna gani.
Hapa ndio tunalelea watoto, tutahama tuende wapi? Tutaonyeshwa mahali ya kwenda, tukionyeshwa sisi tutaenda, hatukatai.
Hezron aliyeachiwa ulezi wa watoto wa miaka 5 na 3 akihofia zaidi majira haswa ya mvua hiyo kubwa inayotabiriwa.
By 5:30 huwa nimeondoka hapa kwa nyumba nikienda kuwatafutia. Sasa kati hapo sijui mvua itakuwa upande wakati nitakuwa kazini ama nitakuwa nimerudi kwa nyumba hapa. Sasa ile kitu nahofia upande mkubwa sana ni watoto wangu.
Baraza la jiji limelaumiwa kwa kuwaruhusu mabwenyenye kuvamia njia za mito na kujenga makasri, makazi mengi ya walalahoi nayo yakiwa maeneo tambarare. Ikisalia hivi basi huenda El Nino hii tarajiwa ikaja kuzua maafa zaidi yaliyoshuhudiwa. Mkanganyiko huu wa taarifa kati ya kitengo cha kupambana na majanga nchini, kitengo cha utabiri wa hali ya anga na kaunti ya Nairobi ni ishara kamili ya utepetevu uliopo katika hali ya kujiandaa na majanga tarajiwa, huku mwananchi akisalia kutojua pa kuanzia wala kumalizia. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Naam, licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuonekana kukubali kwamba upo mkataba wa kuagiza sukari kutoka taifa la Uganda, waziri wa masuala ya nje Bi Amina Mohamed na katibu wa wizara Karanja Kibicho wameshikilia msimamo kwamba hakuna mkataba uliotiwa sahihi kati ya taifa la Kenya na taifa la Uganda. Muungano wa CORD kwa upande wake wamedai kwamba mkataba huo ni wa kuongeza ufukara zaidi kwa wakulima wa miwa humu nchini. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kitendawili cha mkataba wa kuagiza sukari kutoka nchini Uganda sasa kinaonekana kuchukua mkondo tofauti na pengine kinahitaji mji.
Where do you want us to get our shortfall from? I would rather get it from Uganda than from Brazil.
Usemi huu kutoka kwa rais mwenyewe wiki jana ni tofauti kabisa na ile ngoma anayocheza waziri wake wa mambo ya nje Amina Mohamed, sawa na katibu wake katika wizara hiyo.
If a deal was signed, if there was an instrument that was signed, then we would not be discussing this. The instrument would be out already, right? It would already be in the media, okay? There's no instrument that was signed.
No instrument was signed on sugar. None.
I am here looking you in the eye telling you I never prepared an agreement like that. I don't know which this agreement is. In fact, just the other day I challenged someone, I'll give you 500,000 shillings if you come with a copy of an agreement that was signed.
Matamshi haya yaliyojaa utata kutoka serikalini yanaibua swali nyeti la kutaka kujua anayesema ukweli.
Discussions were held on all the commodities that we exchange, right? All the commodities that are exported out of Kenya, right, into Uganda, and those that are exported out of Uganda into Kenya.
Lakini katika upande wa pili, cheche za maneno na siasa kuhusiana na mkataba huo zimeingia katika upeo wa juu. Walioko katika upinzani sasa wanaonekana kukerwa na serikali na wanaitaka kuweka mambo hadharani.
Kenyans will have to demand for answers as to the exact nature of the deal concerning the milk exports.
Yes, Kenyan sugar is expensive, but it feeds Kenyan farmers and it educates the children of the sugarcane farmers. Yes, Ugandan sugar is cheap, but it only feeds Ugandan farmers and their children. No nation ever developed by abandoning its products.
Wameisuta serikali na kusema kuwa wanawakandamiza wakulima wa miwa ambao mapato yao ni ya chini, na uamuzi huo wa Uhuru Kenyatta ukiwa ni wa ukweli utawasambaratisha kwa hali na mali. Seneta Beatrice Elachi akiwa huko Kisii ameutaka upinzani kuheshimu mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuangazia masuala ya kuboresha ukulima wa miwa hasa magharibi mwa Kenya badala ya siasa, na kwamba Kenya imekuwa ikiagiza sukari kutoka Uganda miaka miwili iliyopita.
Wakati imefika tujue ya kwamba kura yetu haitachezewa na kila mwanasiasa, na sukari si ndio mwisho wa maisha. Ni lazima tutasimama kama watu wa Western tusuluhishe shida yetu hiyo ya sukari, tuelimishe mkulima.
Je, kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Amina Mohamed ni nani msema ukweli? Na iwapo mbivu na mbichi tutaifahamu hapo kesho, mbona serikali ikachukua muda na kukaribisha cheche za maneno na joto la kisiasa kiasi hichi? Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, baada ya muda usio mrefu basi studioni nitaweza kujiunga naye katika sehemu ya mahojiano. Nitakuwa naye Apostle Mary Magdalene Wambui, na vile vile namuona wakili ambaye kila siku ya Jumatano huwa tuko naye hapa studio, naye ni George Kithi. Tuko naye hapa studio ni tayari basi kwa ile sehemu ya mahojiano tukijadili uhuru wa kuabudu na vipi wachungaji huhusika katika kuwatapeli waumini wao. Hayo yote basi ni katika sehemu ya pili ya mahojiano kupitia KTN News, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ufanisi. Lina maana ya ustawi, maendeleo ama mafanikio. Mfano katika sentensi, ufanisi wako katika maisha na kazini mwako unatokana na jambo gani?
Naam, karibu tena. Uchunguzi wa hapo awali umebaini kwamba wakili Geoffrey Oriaro ameaga dunia kufuatia mkasa wa kuzama maji. Oriaro alipatikana ndani ya kidimbwi cha kuogelea katika hoteli moja mjini Mombasa. John Juma anaripoti kuhusu mkasa mwingine wa maji, hali inayoibua maswali chungu nzima kuhusiana na mikakati ya viwango vya usalama.
Katika hospitali ya Pandya mjini Mombasa, vilio vya huzuni kutoka kwa jamaa, ndugu na marafiki wa marehemu wakili Geoffrey Oriaro wamekuwa hapa tangu wakili aage dunia na mwili wake kuletwa hapa kufanyiwa uchunguzi. Nduguye atueleza ripoti za awali.
We have just had a meeting with the pathologist, and he gave us a preliminary report. And one of the things that he told us, the immediate cause of death was drowning, and they are still doing some further analysis.
Uchunguzi zaidi unafanywa hasa kubaini vipi alijipata majini, iwapo ni ajali ilisababishwa vipi, alitapatapa kwa muda gani ndani ya maji bila kupata usaidizi, nani alikuwa karibu, miongoni tu mwa maswali mengine mengi.
He was a very good swimmer. I was with him yesterday.
But at the Ili kupata taswira kamili, KTN ilizuru eneo la mkasa. Ni katika vyumba hivi vya watalii kwa jina Bamburi Chalet Apartments mjini Mombasa, ambako wakili Geoffrey Oriaro amekuwepo pamoja na baadhi ya jamaa zake. Kulingana na mhudumu wa vyumba hivi, mkasa ulitokea jioni ya jana pale alipogundua mteja wao Oriaro akitapatapa ndani ya maji sehemu hii ya kina kirefu cha kidimbwi hiki.
Nikaita watu wafanyakazi wangu wenzangu hapa ambao wanafanya hapa wote, wakaja tukamtoa, tukamlalisha hapa, tukamtapisha, tukafinya security, wakaja wakambeba, wakampeleka hosi.
A grown-up person like him dying because of a swimming pool, the things to be inquired, but we would like wenye hotels to put people there who can assist some of the visitors ambayo wanaoga.
Naibu mkuu wa polisi Kisauni Walter Abondo amesikitikia mkasa huu, huku akisema matokeo ya uchunguzi wa mwili yatatoa mwanga kuhusu uchunguzi zaidi utakaohitajika.
From that stage is when actually we shall base our investigation as per the doctor's opinion.
Anakumbukwa kufuatia wasilisho lake mahakamani kuwatimua mamlakani waliokuwa wakuu wa tume ya kukabili ufisadi, mwenyekiti Mumo Matemu na naibu kamishna Irene Keino. Na hata kisa hiki kikiachiwa maafisa wa polisi na wadau husika wataalam kufanya uchunguzi kubaini kiini cha kifo hiki, changamoto inasalia kwa wadau wakuu. Ni mikakati gani wameweka kuhakikisha kwamba usalama wa wageni wanaoogelea si baharini bali hata katika vidimbwi vyao vya hotelini iko imara? John Juma, KTN News, katika kituo cha polisi Bamburi, kaunti ya Mombasa.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Gor Mahia imetoka sare ya bao 1-1 na Nakuru All Stars katika mchuano uliosakatwa katika uwanja wa Nyayo dakika chache zilizokwisha. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo basi utaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Kando na hayo basi, tuvuke milima na mabonde tuelekee hadi nchini Rwanda ambapo timu za Kenya ziliendeleza msururu wa matokeo bora zaidi kwenye siku ya 4 ya mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea nchini Rwanda. Na kama anavyotuarifu Robinson Okenye kutoka taifa la Rwanda ni kwamba timu ama shule ya Shimba Hills na ile ya Upper Hill zilipata ushindi kwenye mpira wa vikapu.
Mashindano ya shule za upili kanda ya Afrika Mashariki yanaletwa kwako na Brookside. Brookside inakuza vipaji vya michezo.
Ilikuwa ni awamu ya timu za Kenya kupambana na wapinzani wao wa nyumbani kwenye siku ya nne ya mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea mjini Huye nchini Rwanda. Kwenye mechi ya kwanza ya magongo, mabingwa watetezi Sinyolo walipata pigo baada ya kulazwa na wapinzani wao Kerugoya kutoka Kenya. Esther Keruba aliifungia Kerugoya bao hilo la pekee. Sinyolo lazima sasa washinde mechi yao ya kesho ili kufufua matumaini yao kuhifadhi taji hilo. Kwenye upande wa wanaume, St Anthony ililaza Narok Boys kwenye mechi iliyokuwa na upinzani mkali. St Anthony walishinda mechi hiyo kwa mabao 2-1.
My team is set. We came here to get maximum points, unbeaten, and we are on course.
Kwenye mpira wa vikapu, mabingwa watetezi Shimba Hills waliendeleza msururu wao wa matokeo bora baada ya kulaza na Bisunya kutoka Uganda. Shimba Hills wananuia kutoa ubingwa wa mpira wa vikapu kwa mara ya tatu mtawalia. Kwenye upande wa wanaume, mabingwa watetezi Upper Hill walinusurika pigo baada ya kupata ushindi wa alama 56-54. Licha ya Upper Hill kushindwa kwenye robo ya kwanza, vijana hao walijikakamua na kufunga alama 22 kwenye robo ya mwisho na kushinda mechi hiyo. Kwingineko, timu ya Kenya ya riadha itaanza kinyang'anyiro cha kuhifadhi taji lake kwenye mashindano hayo hapo kesho. Kenya ilipata ushindi katika vitengo mbalimbali kwenye mashindano hayo na timu hiyo inanuia kuendeleza msururu huo.
Na mwaka huu tunataka kuchukua 15 15 kwa vile kuna tunakimbia races 15 kwa kila category.
Licha ya Margaret Nyerere kutokuwa kwenye mashindano hayo, timu hiyo inanuia kufanya vyema. Imekuwa ni awamu ya shule za Kenya kupambana na wapinzani wao wa nyumbani. Lakini kwa sasa kinachosubiriwa kwa hamu ni kuona jinsi timu ya Kenya ya riadha itakavyofanya hapo kesho wakati mashindano ya riadha yatakapong'oa nanga. Robinson Okenye, KTN Michezo, mjini Huye, Rwanda.
Basi barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapo basi ndipo natamatisha Taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa katika awamu ya pili ya mahojiano kupitia KTN News nikiwa naye Apostle Mary Magdalene Wangui na vile vile nitakuwa naye wakili George Kithi, tukiangazia mambo ya dini na sheria na vile vile inayofungamana na uhuru wa kuabudu. Je, una maoni gani? Na kusi usiende mbali, kwani nitarudi na swala hilo baada ya muda usiokuwa mrefu.